Ama kwa hakika haya ni maajabu. Urusi sasa imekuwa nchi ya kwanza kabisa duniani kutambua rasmi serikali ya Taliban nchini Afghanistan, takriban miaka 4 baada ya kundi hilo kurejea madarakani mnamo Agasti 2021. Moscow imesema itashirikiana na Kabul katika kupambana na ugaidi na kudhibiti usafirishaji wa dawa za kulevya. Lakini mashirika ya haki za binadamu na mataifa ya Magharibi yamekosoa vikali hatua hiyo, wakikumbusha Taliban kupiga marufuku elimu kwa wasichana, kuzuia wanawake kufanya kazi na ukandamizaji wa haki za binadamu kwa ujumla. Taliban ilichukua madaraka mnamo Agasti 2021 baada ya vikosi vya Amerika vilivyounga mkono serikali ya nchi hiyo ambayo inatambuliwa kimataifa kujiondoa. Tangu wakati huo, Moscow imejaribu kuboresha uhusiano na serikali ya Taliban, ikiwaona kama mshirika wa kiuchumi na mshirika katika vita dhidi ya ugaidi. Rais Vladimir Putin aliwaita Taliban kama washirika katika vita dhidi ya ugaidi mwaka jana, haswa dhidi ya mkoa wa Khorasan. Na mnamo Aprili 2025 mahakama ya juu ya Urusi iliondoa lebo ya ugaidi kutoka kwa Taliban. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, ilisema utambuzi huo utasaidia kuhamasisha uendelezwaji wa ushirikiano wenye tija kati ya nchi hizo mbili, ikigusia uhusiano wa kiuchumi ikiwa ni pamoja na nishati, kilimo na hata kukabiliana na ugaidi. Hakuna nchi yeyote ambayo imeitambua rasmi serikali ya mpito ya Taliban kutokana na wasiwasi juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Wizara ya Mambo ya Nje ya Taliban kupitia Waziri Amir Khan Muttaqi alishukuru Urusi kufuatia uamuzi huo kupitia ujumbe wa video, akisema utapanua uhusiano zaidi. Mengine aliyobainisha ni kwamba hatua ya kijasiri ya Urusi itatoa mfano kwa wengine. Akaongeza kwamba serikali ya Taliban inatakiwa kuwa na uhusiano mzuri na nchi nyingine chini ya sera ya uwiano. Urusi ilitangaza Taliban kuwa kundi la kigaidi mnamo mwaka 2003 na kupiga marufuku shughuli zao, lakini ilianza kulegeza uhusiano na kundi hilo la Kiislamu baada ya kundi hilo kuchukua tena madaraka mwaka 2021.